Taarifa yetu ya kwanza ambapo Daktari Nelson Makanda ametawazwa kama naibu chansela wa chuo kikuu cha AIU au Africa International University. Kuteuliwa kwake Daktari Makanda kunafuatia kukamilika kwa muda wa kuhudumu wa Profesa Dankit Nassiuma. Akizungumza katika hafla hiyo, Daktari Makanda ametoa wito kwa serikali kutimiza ahadi yake ya kushirikiana na taasisi mbalimbali katika utoaji wa elimu bora kwa vyuo vikuu. Mwanahabari wetu Dolly Mwirigi Mbuvi na taarifa zaidi.
Daktari Nelson Makanda ambaye sasa anahudumu kama mwenyekiti wa jopo la uteuzi wa IEBC ametawazwa rasmi kama naibu chansela wa tatu wa chuo kikuu cha AIU huko Karen, akichukua hatamu yake baada ya Profesa Dankit Nassiuma ambaye amemaliza muhula wake kamili wa miaka 10 kutoka mwaka 2013 hadi mwaka 2023. Baada ya kutambulishwa rasmi na kuvikwa hadharani mavazi ya uongozi, Daktari Makanda alipokea zana za uongozi za chuo kikuu. Akizungumza katika uwanja wa AIU baada ya kukabidhiwa mamlaka, miongoni mwa masuala muhimu ambayo Daktari Makanda ameangazia ni kurejeshwa kwa programu ya ufadhili ili kuwasaidia takriban wanafunzi 300 nchini na wengine 30 kutoka nchi zingine.
I therefore wish to invite you to join the management and the Senate in launching a scholarship dubbed Founders Scholarship. Founders because our predecessors gave so much for us. And so we would like to dedicate this to the class of 1983 that opened up doors of this university, to Tony Wilmot, who was the first principal of this school, to those who gave this property to the Association of Evangelicals of Africa, but also to AEA herself and her members, and that this scholarship will receive contributions not just from the traditional partners, but also from yourselves.
Makanda hata hivyo amesifiwa sana na wengi, ishara matarajio ya kuwepo kwa uongozi bora chini ya Daktari Makanda.
We certainly want to continue praying with him, especially this time when education is facing challenges, particularly higher education is coming in a period of time when higher education is facing lots and lots of challenges, both in private universities and also in the public universities. Our prayer is that the Lord will guide him and lead him and use him, that although it's a very difficult time, he'll see this institution grow to make the kind of impact it should be making, not only in the churches, but in the society as a whole, that God will be honored through his leadership here.
We are proud of Dr. Nelson Makanda. We know the potential he has as a family. We are proud of him, and we know that even as he takes up the leadership at AIU, we can only expect the best and the university to go to the next level. Definitely is going to find people who are already working here. So I know the system that you'll find in place set by the former VC, the staff and the leadership that is there are going to support him to take this institution to the next level.
Huku kukiwa na masuala mengi yanayoathiri taasisi za elimu ya juu nchini ambayo yanatokana na uhaba wa fedha, Daktari Makanda amejitolea kuhudumia AIU kwa umoja na uendelevu.
I echo the words of Moses in Exodus 33:14 to 16. If your presence does not go with us, do not bring us up from here. For now, then will it be known that your people and I have found grace in your sight, except you go with us. For how then will it be known, except you go with us?
Dolly Mwirigi Mbuvi, Dira ya Hope TV, Nairobi.